Crazy Rocket now available on PMBet.
Kuhusu Ajibu, hakuna kocha ambaye hajamcriticize kuhusiana na kujituma kwake, si ndio? Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya mentality. Ajibu ana uwezo mkubwa kiufundi kuliko kwangu mimi sasa. Kwangu mimi kuliko Aziz Ki, kuliko Chama ninavyoamini mimi. Ajibu ana uwezo mkubwa kiufundi kuwazidi hao, kuliko hata Feitoto. Naamini hivyo. Lakini mentality.
Sasa ujumla wa hili kulifunga nafikiri tunaweza
Huu mjadala mbona hujawahi kuisha kaka?
tukasema kwa hapa, maana yake tufunge tuendelee na mengine, maana yake hata muda ambao nilipanga kuwapa sasa unapitiliza.
Hujawahi kuisha. Umeisha.
Nafikiri si kwa wachezaji. Nafikiri ni asili ya watu wa ukanda huu, ni kwa asili ya mtu mweusi, yani nikimaanisha Waafrika
Ukiweka weusi utakuwa umewakosea. Sema Watanzania sisi tunaamini kuwepo tu kwenye comfort zone.
sana sana wa Tanzania, tuwepo katika hali fulani, iwe katika kazi, katika swala kujipambania la maendeleo binafsi. Ndio hicho hicho ambacho alikuwa akiwajibu naye Ajibu anawajibu kwamba kwani nyie waandishi hamtaki kwenda nje? Mbona mnatuliza wewe utaki? Kwani nyie hujisikii wewe labda uende labda ukawahoji watu wa nje?
Mwenzake ndo jana kaanza na wachambuzi.
Kwa hiyo nafikiri ipo katika sekta hiyo. Sasa swala sio labda kuwepo kwa wachezaji wengi. Je, waliopo mnapokeaje changamoto hizo na mnapambaniaje? Huenda tukawa tuna sehemu nzuri zaidi ya wachezaji endapo tukijiboresha katika fikra na kutengeneza kizazi kile ambacho kinaamini katika soka na kinaweza kutengeneza mambo makubwa. Niendelee kuwakumbusha kwamba na niliwagusia mwanzo kabisa kuhusu PMBet na nikawapa promotion ya Super Royal Sports. Sasa nawaambia kuna Royal Win Plus. Hii ni moja kati ya promotion bora kabisa ambayo inakupa magari ya kifahari haya. Toyota Harrier ni moja kati ya gari ambayo ukipita sehemu unaweza ukasimama na ukawasalimia watu ukiwaambia tu habarini wananchi, nao wakaitikia. Lakini vile vile Nissan X-Trail, gari za juu hizi zote zinatoka kwenye draw ya Super ya Royal Win Plus ambayo inapatikana kupitia pmbet.co.tz, na hii inawezekana kupitia michezo ya kasino ya mtandao yote ambayo imekusanywa na kuwekwa kwenye tovuti hiyo ambayo inafikia zaidi ya 5,000. Unaweza ukacheza hivyo, kwani akina mama, akina dada wanashinda magari bana na PMBet kupitia hii, kwa sababu hii haitumii useme ile kama huo unafuatilia mpira, unachambua mechi, hapana. Hii ni michezo kama magame tu yale ya kwenye simu, lakini unavocheza manake ndo unashinda zaidi. Kwa tiketi ya shilingi 500 gari inaweza ikawa ya kwako, kila kukicha zinatoka, lakini pia kitita cha shilingi milioni 1 kwa watu watano kila siku. Twende moja kwa moja tumalizie na hili ambalo tulikuwa nalo ni kumuhusu John Bocco, moja kati ya washambuliaji bora huenda wa muda wote wazawa, lakini pia mwenye magoli mengi zaidi mzawa katika ligi. Bocco yeye ameamua kuibuka. Kwanza tuliona anataka kutamatisha safari yake ya soka pale Msimbazi na wakampa kabisa, maana yake ataingia kwenye timu ya vijana pale. Lakini kuna mengi yakaja, akasema uwezo wa Bocco huenda amefikia kiwango ambacho hawezi akadeliver ile performance yake kwa Simba. Lakini Bocco akiwa kwenye timu nyingine kama JKT, timu nyingine kama maybe Namungo, anaweza akawa ni moja kati ya wachezaji bora tena. Bocco akaamua kurudi tena Kilingeni. Sasa yeye ametoa kauli Bocco awakataa wachambuzi, anasema wanafanya kazi rahisi sana kuliko hata ukocha, ambapo kauli yake hii huyu ni mchezaji wa JKT Tanzania ambaye pia amewahi kuichezea Simba SC, lakini pia Azam FC. John Raphael Bocco kupitia ukurasa wake wa Instagram, sehemu ya Insta story hii aliandika, kuchambua mpira ni kazi rahisi sana kuliko kucheza na kufundisha. Ndio maana sishangai kuona wachambuzi wakiwa wengi kuliko wachezaji na makocha. Manake hapa hii ni jiwe moja kwa moja bana kwa kina Sistinho, kina Juma Shabani, kwamba nyie bana kazi mnayofanya ni rahisi sana, mnaongea ongea tu, lakini mkacheze pale na mje mfundishe huo mpira hamtaweza. Kwa hiyo hii Bocco anataka kumaanisha nini? Analenga nini zaidi?
Mi nataka ni assume kama nimemwelewa Bocco, na nataka ni assume pia kama nipo upande wake. Kwa nini na assume? Sentence yake ukichukua kama ilivyo utahisi kama kuna kikundi cha watu kawakosea.
Ambao ni ndo hao wachambuzi, kuita ni kazi rahisi, si ndio? Lakini mimi nataka ni assume na, kwa sababu nitamaanisha kwa namna ambavyo nahisi au nadhani ameimaanisha yeye. Akitaja wachambuzi, nataka nichukue definition ya namna uchambuzi kwa sasa wanavyochukuliwa Tanzania. Wachambuzi sasa hivi Tanzania sio ajabu kumkuta mtu yoyote tu akaitwa mchambuzi. Sio ajabu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya watu kushindwa kutofautisha vitu viwili. Punditry, yani kutoa maoni na kufanya tathmini. Yani kufanya ile deep analysis ya kitu kabla hujakiongea. Afu unaongea as per analysis. Lakini ambao ndo tathmini. Yani unafanya tathmini na majibu utakayotoa au maoni utakayotoa yanalingana na ile tathmini uliyoifanya. Lakini na ile kutoa tu maoni. Na hapo unapata hata Meki nafikiri na wewe pia ni analyst kwenye baadhi ya vitu vingine, si ndivyo?
Kwenye nini?
Yani vitu tu vya kimaisha, research, sijui nini, si ndivyo? Ukichukua hivyo vitu utapata kuna vitu viwili kwenye kutoa maoni. Kuna wale watu ambao anatoa maoni, anaweka mimi binafsi naamini au nadhani. Ukishaona tu mtu anasema mimi binafsi naamini, nadhani, anatoa maoni kwa dhana yake, inakuwa tayari ni ile tunaita subjective belief. Yani ni maoni yake yanakuwa ni subjective. Yani ni aaminivyo yeye. Ambapo ile dhana au hizo subjectivity sio haipimiki na sio lazima kila mtu aikubali. Kwa sababu ni dhana yake, adhanivyo yeye kulingana na maoni yake, si ndivyo? Au kulingana na upeo wake alionao yeye. Lakini ukija kwenye tathmini ambao sasa tunaweza tukasema ni kama objective belief, yani ni kitu ambacho mtu akikitoa maoni tayari ana backup ya kitu fulani, kwamba nimetoa maoni kwa sababu hii hii, yani anatoa zile fact ambazo ni measurable, kwamba mtu mwingine akija haendi tofauti na hizo fact. Mfano labda ndo unakuja labda mtu ka collect data, kakimbia kilomita ngapi, ka consume energy kiasi gani, amecheza mfumo gani, sehemu gani, uwezo wake wa kiufundi, yani anafanya analysis pa kitu kinavyohitaji chenyewe, si ndivyo? Ka collect data, ka compute data, anatoa maoni yake au research yake kulingana na namna alivyofanya hiyo tathmini. Sasa hivyo vitu viwili ndo vinafanya sasa watu wapokee vibaya hiyo kauli ya Bocco, si ndio? Subjective belief pamoja na hizi objective belief. Kafanya tathmini huyu katoa maoni yake kadhani. Sasa kwa nini nasema nipo upande wa Bocco? Bocco nafikiri watu waliowataja ni wale wanaofanya zile punditry, wanaotoa maoni yao binafsi kwamba mimi naona tu, na wengi wao kama ukiangalia hicho kikundi ambacho Bocco kakilenga ni kile kikundi ambacho kina mara nyingi huwa chenyewe ni critics. Yaani Bocco mzee, lakini hivyo ni adhanivyo yeye. Sio kila mtu lazima akubaliane na hivyo. Bocco labda utakuta umri wako unasoma miaka fulani ambao bado ina mruhusu mtu kucheza. Tunaona Ronaldo sasa hivi anacheza na approach 40, si ndio? Lakini kwa sababu tu mtu kaamua kumponda Bocco au kaona sehemu fulani ya kumpiga Bocco ni hapa, basi anatoa hivyo. Au utakuta mtu anasema, yani anatoa maoni na hata siku hizi tumeona hata watangazaji wanahojiwa afu wanaitwa wachambuzi, si ndio? Au mtu fulani anahojiwa au hata shabiki anahojiwa afu unaitwa kile alichokisema kinaitwa uchambuzi.
Uchambuzi.
Lakini ukija kwenye upande wa pili wa maoni ya Bocco ambao watu wengi pia hawatapokea vizuri, kamlenga nani? Mimi siamini kama Bocco kawalenga analyst. Mfano kama JKT Tanzania yenyewe kuna analyst, kuna Enzo kwa timu ya wanaume, hata kocha wao pia anafanya analysis, huyu Ahmad Ali. Au hata kocha msaidizi Raymond Doto pia anafanya analysis. Analyst, chief analyst wao labda Enzo anafanya analysis. Analyst wa timu ya wanawake anafanya analysis yule Betha Kazobe. Hao wote ni maanalisti, lakini sidhani kama kawalenga wale. Yeye kawalenga wale wanaofanya analysis ya juujuu, yani wale wanaotoa maoni, wanaofanya punditry. Hata mimi sasa hivi nikikuuliza tu wewe una maoni gani kuhusu kitu fulani, ukatoa tu maoni ambayo ni maoni yako binafsi na sio measurable, hayapimiki. Lakini ungefanya research, tathmini, ukakusanya data, ukazicompute data, ukaja ukatoa analysis ya data, ndo tungesema huyu kafanya tathmini na hii haipingwi, ni fact, si ndio? Siamini kama Bocco kawalenga watu hao. Kwa hiyo Bocco nafikiri amechukua wale watu ambao wanatoa tu maoni general, na mengi yamekuwa ni criticism kwenye mitandao ya kijamii, na watu kama Watanzania wapo. Kwa hiyo hatuwezi kumpinga Bocco, lakini kuna wale watu ambao wanafanya tathmini. Mfano sasa hapo sasa naweza nikajipendelea na mimi nikajiweka kwenye hilo kundi, mfano nikasema mimi ni mchambuzi ambaye napenda sana, naamini zaidi kuchambua mbinu kulingana na uelewa wangu. Au kuna mwingine atakuja atasema mimi napenda sana kuchambua data, si ndio? Kuna mwingine anaweza akaja akasema mimi napenda sana kuchambua labda yani Kuna mtu kachukua tu ki specialization chake kakaamua kukisemea kulingana na anavyofanya research. Hao Bocco hajawalenga. Bocco kawalenga ambao ndo sasa ukiangalia ndo wanaumia sana. Ni wale ambao walikuwa wanaponda sana, ndo watu ambao wamewalenga na hajadharau.